Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Kanda Kidabi, amiri wa JAI Dodoma. Madhumuni ya kuja hapa Sukamahela ni kuadhimisha siku ya JAI Day. Kila mwaka tumeandaa wanajai kuweza kufanya shughuli za kijamii, hususan utoaji wa damu, kutembelea sehemu zile taasisi za watu ambao wana mahitaji maalumu, kufanya usafi mahospitalini, kutembelea magereza na vituo mbalimbali vya watoto yatima. Na haya yote yamefanyika kuanzia tarehe 7, mwisho wa kilele tarehe 14 mwezi wa 8 2020. Dhumuni kubwa la kufanya mambo haya ni kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tunayafanya ili tuweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwani wanadamu wanajisahau sana katika maisha haya kwa vipato vyao, nafasi zao, lakini sisi kama jamii yetu Akhlaq Islamia tumejifunza mambo mengi.
Na kuwahudumia wazee ambao wasiojiweza. Kama picture mlioiona leo tulioifanya hapa ni ndani ya kazi zetu na ndani ya kazi ya taasisi yetu ya JAI. Kwa hivyo lengo letu ni lile lile, kwa umoja wetu, kwa kushirikiana kwetu na kushirikiana na wadau na wanajai, tumeona hapana, na mwaka huu tuje tena kuwatembelea wazee wetu wa Sukamahela na wanakijiji wote wa Sukamahela. Lakini tunawatembelea vipi? Tutakula nao chakula kwa pamoja, tutashirikiana nao kama kufanya usafi tuliofanya wa kuwanyoa nywele. Mwaka jana tulipokuja tulilima hapa, lakini leo tumekuja tumeona kumepandwa mboga, lakini ingekuwa tumekuta kama mwaka jana tungelima tena. Kwa hivyo huu ni mwendelezo wa taasisi yetu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Munde Hassan, ni mweka hazina wa JAI Dodoma. Kwa hiyo tunaishauri jamii wasiache kutembelea maeneo kama haya, kwa sababu hawa wazee ni wazee ambao wana mahitaji maalum, kwa waje wawatembelee na kuweza kuwaletea misaada mbalimbali. Kwa taasisi ya JAI ni taasisi tuliyojikita kwenye huduma za kijamii nchi nzima, ila sisi tumetokea Dodoma, tupo Dodoma mjini, tuna ofisi yetu Kikuyu, lakini huduma zetu tunazitoa hospitali ya mkoa General kwa kutoa huduma ya chakula kwa wagonjwa wote wanaokuwa wamelazwa pale hospitalini na matibabu kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa hawakidhi matibabu kwa kukosa uwezo au wagonjwa ambao wanakuwa ndugu zao hawajulikani walipo. Kwa sisi tunaweza kuwahudumia. Tunaishauri jamii watuunge mkono kwa sababu sisi hatuna mfadhili, isipokuwa tunajichangisha wenyewe sadaka zetu ndogo ndogo na kuweza kutoa hizo huduma tunazotoa. Kwa jamii yoyote ya Kitanzania wanaoguswa, tunawakaribisha sana kuja kuungana nasi kuhudumia jamii.
Naitwa Saumu Mganga, ni mkazi wa Chaduluei, nipo taasisi ya JAI. Wito wangu kwa kina mama wengine, naomba kina mama wawe na imani kama ya kwangu ya kusaidia watu wenye hali ya chini, haswa hususan kwenda kuwaona wagonjwa waliolazwa hospitalini.
Makazi ya wazee wasiojiweza Sukamahela ni kituo kilicho chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Makazi yanatoa huduma ya malezi kwa wazee wasiojiweza. Changamoto: ukosefu wa usafiri katika makazi, yani gari, lakini pia ukosefu wa mashine ya kufulia nguo za wazee, ukosefu wa uzio kuzunguka makazi, vifaa vya usikivu, magongo kwa wazee wenye ulemavu, fimbo nyeupe kwa wazee wenye changamoto za uoni, lakini pia miundombinu ya choo sio rafiki kwa wazee, kwa hali zao vinafaa vyoo vya kukaa.
Janeti, nakaa hapa kwenye kituo cha wazee wasiojiweza. Tunatoa shukrani kwa kweli wametukumbuka, hawa nakumbuka walikujaga hata mwaka jana. Kwa hiyo bado tunazidi kuwashukuru. Mungu awaongoze.
Pale watakapo ambapo wamepunguza, tunaomba Mungu tena akawaongezee tena, wazidi kutukumbuka kama walivyotukumbuka, maana walikuja mwaka jana walilima wakatufanyia usafi, na leo wametufanyia usafi, wengine wamenyoa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, pamoja na Mama Samia tunamshukuru sana, ila mengi ambayo bado ambapo hatujajengewa fensi ya kuzungushia nyumba, ndio shida hiyo hiyo tu, bado ndio tunayo shida hiyo. Na nyingine nyumba zingine kwa kweli tunashukuru Mwenge nao umetusaidia, umetujengea pale bomba karibu. Kwa hiyo yote hayo tunamshukuru Mama Samia, tunasema tu asante sana, Mungu ambariki. Na sisi kumbe tunathaminiwa katika dunia hii, maana zamani walikuwa hawatuthamini, walikuwa wanaona tu kama sisi ni takataka, lakini sasa hivi wameona kama serikali inatuthamini. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu azidi kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Anita Peter Joseph, mtendaji wa kijiji cha Sukamahela. Kipekee ninatoa shukurani za dhati kwa taasisi ya JAI ambayo imefika leo kijiji cha Sukamahela, wilaya Manyoni, kwa lengo moja la kushiriki na jamii ya Sukamahela katika kutoa huduma za kijamii ikiwemo kuwafanyia usafi, kuwakarimu kwa chakula, lakini pia na kuwapa nguo. Tunatoa shukurani sana kwa taasisi hii kwa kuweza kuwagusa wahitaji wazee ambao wapo ndani ya kambi ya wazee, lakini pia kuna wazee wasio ndani ya kambi. Rai yangu kwa taasisi iendelee na moyo huu kuwagusa wazee wetu kwa kuwaunganisha waliopata nafasi ya kwenye kambi, lakini pia kwa wale ambao hawajapata nafasi waweze kukumbukwa.